Mbona usimwamini Mungu kwa kiwango kikubwa? Mbona usimwamini Mungu kwa kiwango cha juu, kwa kiwango tu kikubwa? Kwa sababu hii dunia jinsi ilivyo, watu wasipomwamini Mungu watazidi kuumia sana, kwa sababu kuna mambo leo hii imeshinda wake wengi sana, na tena walio na miaka mingi. Kuna mambo imeshinda wazee wengi sana, na tena wale walio na miaka mingi. Kuna wale ambao wanaonekana vijana, lakini yale ambayo inawatendekea ni mambo ya ajabu sana, na kuna uwezekano wewe ni mmoja wao ambaye umelemewa kwa mambo ya nyumbani kwenu na kwa mambo ya jinsi life ilivyo tu sasa hivi. Ni vizuri kumwamini Mungu kwa sababu yeye ndiye wa msaada tu. Tusipige tu watumishi hawa mawe na maneno mengi, hapana. Tujaribu saa zingine tushuke chini tuwasikize watumishi wa Mungu, maana Mungu hunena na watumishi wake. Hakuna venye utapona bila kumsikiza huyo mtumishi. Hakuna venye utafunguliwa kutoka kwa shida na matatizo bila kumsikiza huyo kiongozi ambaye anakuongoza. Vizuri umsikize, maana Biblia inasema kwamba Yesu Kristo aliwatuma teneshara. Ukisoma Biblia kitabu cha Marko 6, Yesu akatuma wale teneshara, na Biblia inasema kwamba aliwatuma wawili wawili ili waende wahubiri habari njema, na wanaenda kuhubiri habari njema kwa wale wanyenyekevu, wale wa kutii. Kuna venye unafaa tu utii walio mbele yako kwa imani na walio mbele yako kwa kujua habari za Mwenyezi Mungu. Kuna wale watu ambao kidogo wako juu, wanaelewa, wanaufahamu na Biblia hii. Watu kama hao ndio naongelea, ni vizuri tuwaheshimu na ni vizuri tuwasikize sana, watupe mwelekeo. Maana Yesu hakutuma kila mtu, alichagua. Biblia inasema kwamba alichagua wanafunzi 12 na akawapa uwezo na mamlaka na akawatuma kwenda kuhubiri na kufungua watu. Sasa ukisoma Biblia hapa kitabu cha Marko 6, kishuka chini utapata kwamba anawatuma teneshara wawili wawili, anawaambia enendeni kule na mtawapata watu ambao wamelemewa na shida nyingi sana. Shetani amewakalia, laana zimewakalia na mikosi na matatizo. Kama wewe tu hapo huenda kuna laana na mikosi na matatizo imekukalia. Bwana akawaambia hawa teneshara kwamba endeni muwafungue, na mkipata wale pepo wachafu mkemee hao pepo wachafu. Kwa nini Biblia inataja kwamba ni pepo wachafu? Pepo anapoingia mahali, huwa kazi yake ni kuchafua. Akiingia kwa mume wako anachafua mume wako, mume wako anakuwa sasa ni mtu anakosa kujielewa. Pepo akiingia kwa mke wako anafanya huyu mke anachafuka, anakuwa mwanamke mchafu. Si mchafu kwa mavazi ama maumbile, hapana. Anaweza kuwa mchafu kwa kuongea. Mambo yake anaanza kutoa mambo ya machafu, anawaza mambo machafu, mambo ambayo yamepotoka. So Bwana Yesu akawaambia teneshara, enendeni mkawafungue. Mtu wa Mungu, acha nikwambie, mimi hapa nimepewa neema ya kufungua watu. Juzi nimekuwa sehemu za Mombasa, place inaitwa Bangala. Kapata mama amepagawa, amefamiwa na mapepo, amerushiwa majini. Mama tumbo linawaka moto, mama analia, mama anateseka. Na si kwa muda huo tu, alikuwa amegonjeka sana. Bwana akaniambia kwamba Hizi ni majini zinamhangaisha, maana mtu amefuga majini kwa huyu mama. Nakwambia ukweli, niliyakemea, siachange majini. Nilikemea majini pale, kafanya ibada na hata mzee wake alikuwa hapo na familia ilikuwa hapo. Sasa hivi nakwambia ni mzima, tena ni mzima zaidi, nakula, nafanya mambo yake because nilifika pale. Popote alienda Mungu akiwa ametumia watumishi wake. Mungu huenda mahali kutumia watumishi wake. Watumishi wake ndio wanatumwa na Mungu anaambatana na wao ndani yao. So nilipofika hapa nikamwombea, nikamhudumia na akapona. Juzi umeona nikiwa hapa Albino na nimeposti hiyo. Kuna zile picha najaribu kuposti hapo za watu kufunguliwa na watu kupona. Kapata huyu mama mwingine naye pia anaeleza kwamba mwili wake vitu vinamuuma muuma na anajikuna sana na anapitia shida na matatizo. Nimekuwa hapa nikamfanyia ibada, nikamfungua, nikamwombea sana. Kwa nini nafanya hivyo? Tusipofanya hiyo kazi, sisi walioitwa na waliotumwa, watu wetu watakufa mapema. So inabidi mpaka nijitoe na nijitume. Saa zingine nashindwa time ya kurelax because watu si kidogo, watu ni wengi, huku na huku, huku na huku, huku na huku. Naombea watu wana ushuhuda, wale walikuwa na vidonda kwa miguu, wale walikuwa na vidonda kwa tumbo, kwa migongo, wale walikuwa watoto wa kujikuna. Nimeombea watu.